Naam. Ah, ila neno utaziteremsha tu hapo. Teremshe tu uziweke tu hapa. Akija atazichukua. Msikiti gani? Ha? Msikiti gani?
Jina lake wewe maana hapa ni Bejana. We. Mwangalieni.
Waitwaje hapa?
Hapa ni Bejana, sasa jina leo msikiti kidogo nimesahau. Ndio na uhitaji. Hebu ni ustadi pale nyumbani kwake.
Beijana, inaitwa Beijana.
Bejana eh.
Beijana, hawa tatazungumza tu, ustadhi hayuko utaambia. Clear. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, sasa tumefika katika kijiji cha Beijana.
Ustadi uko wapi? Ustadi.
Alafu waitwaje msikiti? Msikiti waitwaje? Msikiti.
Msikiti waitwaje?
Jina lake. Huu msikiti huu waitwaje?
Sasa nini wenyewe hawapo sasa hivi.
Ah, jina la msikiti.
Jina la msikiti. Jina la msikiti.
Waitwa
Tauhid.
Eh, ya ndio Tauhid. Tuitie basi ustadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, sasa hii tumefika katika kijiji cha Beijana katika msikiti huu wa Tauhid, Masjid Tauhid, na tumefika na shughuli ile ile ya kusambaza maji haya mnayoona hapa.
Jana.
Hizi ni carton 10. Mbona zijafika 10? 10 hizi? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ni carton 10 hizo tumezibwaga hapa ili ziweze kuwasaidia au kuwasaidia mandugu zetu hususan wale wanaofungua. Tawaambia mama zetu ambao wao ndio sababu ya sisi kuleta maji kama haya kwa mama zetu ambao wako katika maeneo ya Dubai, kikundi kutoka katika kikundi kinachojiita Suhbatu ila Aljanna. Tuwaambia mama zetu Mwenyezi Mungu awape kila la kheri kwa neema kama hii. Na imamu wa msikiti huu hajafika, tumekuja katika time hizo kwamba si za swala. Time saa ngapi sasa? Saa hii ni saa 5, 5:30 hivi, kwa hivyo hayuko. Lakini tumeonelea amana kama hii tupeane na wale ambao wako katika maeneo kama haya, na tunaona hapa kuna madrasa. Basi Mwenyezi Mungu atawabariki wafadhili wetu wote. Shida za maji ziko, manake nimejaribu kutafuta maji ya kutawadha sikupata hapa. Tunaona kuna mabirika ya maji lakini hamna kitu hapa. Sasa imagine saa hii ni adhuhuri, umeadhiniwa mwadhini wa dhuhuri, umekuja kuswali, ukifika katika birika wakuta maji yaliyoko ndio haya hapa. Haya ni mambo ya kusikitisha. Basi ndo maana huwa tufurahi sisi tukipata neema kama hii tukiwaletea mandugu zetu kama hawa. Haya maji ya mvua sio? Sasa wao wamejaribu kuchimba shimo kama hili ili maji ya mvua yakishuka. Hebu piga. Na pia maji yenyewe yako chini sana. Basi sisi lazima tufurahike tukiona kuna watu ambao wameamua kuja kuleta neema kama hii ya maji, na tutafurahi zaidi ikiwa tutakuja kuwachimbia visima.
Pengine niaba yake.
Basi inshallah. Asalamu alaikum. Vipi hali ustadh? Mambo sawa? Ilikuwa tutarajia tutamkuta imamu lakini hatujamkuta imamu. Labda aweza kuzungumza kwa niaba yake, kwa tumemletea maji yale. Kuna wafadhili wametutuma sisi tuwaletee maji yale, na tayari tushawaachia pale carton 10 zile. Labda utoe shukrani tu kwa ile amana inshallah.
Nashukuru Allah kwa neema hii ya maji. Nadhani imefika msikiti wa Masjid Tauhid.
Nadhani imamu yeye mwenyewe hayupo, lakini mimi ni mwalimu tu hapa. Kwa hivyo tunawapokea inshallah maji kwa moyo mkunjufu. Inshallah nasema shukran, Allah ajazie kila la khair inshallah.
Basi sisi tunajua kwa maeneo kama haya hakuna visima na ni vigumu watu kuchimba visima kwa sababu kina kiko chini sana, lakini naona kisima cha maji kile, labda yale maji yamefika vipi, yani yametoka tokaje?
Hapa kisima hakuna, walijaribu kuchimba pale mbele lakini ikashindikana kwa sababu walichimba kile cha kile kikubwa.
No.
Ile pale ni shimo ambalo kwamba lilikuwa ni la choo, ndio lilikuwa kitumika mambo ya choo, baadaye lilipofeli so maji ya mfereji sasa ndio akija tuna kinga pale ili atusaidie katika upande wa kutawadha.
No. Na maji ya mfereji hufika vipi? Yani ni serikali waletea ama?
Kuna mfereji pale ndio watu na huko pale nyuma kuna mfereji, sijui kama umeuona mmoja hata huu hapa.
Na maji ana maji yani kupitia mfereji huwa yanatoka wapi?
Maji ya mfereji yanalipiwa maji kutoka Mazera pale.
Mazera.
Haya mfereji yanazungushwa ndio tumevuta mfereji hapa.
Kwa hivyo watazamaji wapendwa, nitakuwa sikosea kama kile si kisima, yani ni shimo limechimbwa, wakipata maji huwa wanaweka maji kama yale, kama ni stock ya kuweka maji pale wanapopata maji inshallah.
Si kisima, ni shimo tu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki mandugu zetu ambao mmeweza au maukhti wetu ambao mmeweza kuwaletea neema kama hii, ambapo kwamba kusema ukweli ni maji ya kutumia siku mbili tatu, lakini tutafurahi zaidi ikiwa tutaweza kuja kulitatua tatizo kama hili kwa kupitia visima vyenyewe inshallah. Asalamu alaykum.
Itakuwa ni bora kupatikana kisima kwa sababu unajua majani haya ya mfereji wakati mwingine zakakata hata mwezi mzima maji yakisha kabisa ikawa sasa ndipo pia kija hapa maji ya kutawadhia ni mtihani. Pengine watu warudi tena majumbani ama kuangalia njia nyingine utafute maji ya sehemu yoyote ile tuachote aje atawadhie, watu waendelee na ibada ya swala. Kwa hiyo kupatikana mtihani kisima kile cha drill itakuwa ni bora zaidi inshallah.
Inshallah. Basi tu kuwafahamisha mandugu zangu, mkisikia maji ya mfereji basi muelewe kwamba ni hayo kwa muda wa mwezi mzima, yaje yatoke siku moja ndio aweze kujaza kwenye ile tanki pale. Na tanki kama hiyo, na imani pengine ikiwa iko full mnaweza kutumia siku ngapi?
Ile tanki yenyewe pia nayo si nzima vile, sababu ukitia maji mengi yanapotea. Kwa hiyo maji yanayostore ni machache sana, kiasi cha kwamba tumika wiki ya pili yameisha.
Imeisha.
Kwa hivyo maji yakishakata muda zaidi ya wiki tatu hapo huwa ni mtihani kwa ufupi yani.
Ah, tunaona jamaa. Inshallah. Wako tunawaambia bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.